Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala nabii almustafa wa ala alihi wa sahabatihi alkiram ahli albirri walwafa, amma ba'd. Fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni tena ndugu zangu Waislamu katika darsa yetu hii muhimu katika maisha yetu, na tukiwa tumefikia katika sigha, nguzo za mauziano, tumezungumzia namna ya maridhiano, vipi yakubalike kisheria na vipi mtu au muuzaji au mnunuaji hafai kurejea baada ya maridhiano. Tukachambua na hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam isemayo albay'ani bil khiyari ma lam yatafarraqa, kwamba pale sio mpaka wafarikiane kimiili, kwamba kila mmoja ana uwezo wa kutengua makubaliano yale, la, bali wafarikiane kimakubaliano. Wakishakubaliana kitu wakazungumza mambo mengine, wakishafarikiana kimakubaliano, basi pale inakuwa maridhiano yashatimia. Sio kwamba mpaka wafarikiane kimiili, kwamba mmoja aende sehemu nyingine, mmoja aondoke pale alipo. Pia vile vile tukasema ili maridhiano yatimie lazima kuwe na masharti matatu: ridhaa ya muuzaji, kubakia na ridhaa yake mpaka ije ridhaa ya mnunuaji. Tukatoa mfano wa mimi na kikombe, bwana kikombe na kitabu. Pia vile vile maridhiano hayo yawe katika kile kikao cha makubaliano au mazungumzo yale ya makubaliano. Yakija mazungumzo ya aina nyingine, basi maridhiano yale yatakuwa yashatenguka mpaka tulete maridhiano mapya. Ndugu yangu mtazamaji, haya tunayapiga mifano hapa tukiwa tupo darasani, lakini mfano huu kauweke uwe mfano hai pale unapokubaliana kuhusiana na mwenzio au unapoenda dukani kufanya biashara na mtu au kununua kitu, akikwambia na kuuzia kitu fulani kwa kubali, basi hicho kitu yeye kitakuwa tayari wewe ushakimiliki kile na yeye kashamiliki pesa yako. Isijekuwa tayari yeye kashasema nimekubali kukupa bidhaa, thamani yake umekubali kuinunua, alafu pale pale ukasema asitaki, hiyo haifai, itakuwa uko katika makosa kisheria. Kwa hiyo chukua namna hii ifanyie kazi katika maisha yako ya kawaida. Hivyo hivyo ukienda ukinunua mbuzi, ukienda ukinunua ng'ombe, yafanyie kazi haya ili uishi katika kheri na salama, kwa sababu ukienda kinyume na pale itakuwa ushamdhulumu mwenzio, au yeye akienda kinyume na yeye pia itakuwa ameshakudhulumu. Misingi hii imewekwa ili watu waondoshe chuki, ili watu waondokeane kufanyana hila baina yao. Maanake saa nyingine anaweza akakaa muuzaji akakuuzia kitu, mshakubaliana, alafu akakonyezwa pembeni, kwa maana kwamba ile ni ishara mimi nitanunua kwa thamani zaidi, pale itakuwa kashatumia udanganyifu, ile haifai. Kwa hiyo una haki ya kumwambia kisheria, hapa mimi usikusamehi, bidhaa yangu nishainunua. Hayo ni katika mambo ambayo au njia ambazo zitatusaidia kuyafahamu haya vizuri. Makubaliano haya ndugu zangu Waislamu ya kimaridhiano yanaweza yakawa ni hakikia. Nini maana yake? Yakawa katika kikao au almajlisul haqiqi, wanazuoni wanasema kwamba ni kikao ambacho kipo kiuhalisia. Kwa mfano mimi na kikombe tupo pamoja hapa, yani katika kikao cha kiuhalisia kwamba tunaonana. Hiyo ni namna. Pia vile vile inaweza ikawa ni majlisun hukmi, inaweza ikawa ni majlis au kikao ambacho kina hukmu ya majlis haqiqi, kikao cha kiuhalisia kama vile tumeonana. Na hiyo inaweza ikawa ni kwenye simu pia. Mfano mtu mnakubaliana kuuziana, ikiwa mnazungumza, bwana niuzie kitu fulani shilingi ngapi, akasema nimekubali kukuuzia, au kitu fulani nakuuzia shilingi ngapi, ukasema nimekubali, basi tayari hiyo ishatimia. Usikwambia bwana tulikubaliana kwenye simu tu. Kwa hiyo pale tayari anakuwa anamiliki pesa yako, wewe unamiliki bidhaa yake. Pia vile vile inaweza ikawa majlisu i'tibari, kwa maana kwamba ni kikao ambacho kinazingatiwa kama ni kikao cha kiuhalisia. Na hiyo inatokea sana katika Kutumiana message, kwa mfano WhatsApp, mtu unamtumia na kuuzia kitabu changu kwa 50,000, baadaye akaja akasema nimekubali. Kwa hiyo sikuja ukasema kwamba tumekubaliana pale, lakini baadaye kabla hujajibu mimi nimetengua. Madamu umemwachia message ile kwamba unauza, yaka akaonesha maridhio yake, basi tayari kitu kile kimesha kutoka. Unataka mazungumzo yale yatenguke, basi ima umuwahi kabla hajakikubali, au utumie namna hii ambayo kaifundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au mtu ambaye kakaa katika kikao cha uhalisia kaonana na mtu wamekubaliana, wameshauziana. Kwa hiyo pale itakuwa yeye kiufupi, njia zote hizo tatu tulizozitaja zinachukua hukumu ya kisheria kwamba tayari bidhaa itakuwa imeshamtoka muuzaji na thamani au pesa imeshaenda kwa yule ambaye yani bidhaa imeshatoka muuzaji na kashamiliki pesa, na wewe itakuwa pesa yako imeshakutoka na umeshamiliki bidhaa ya yule muuzaji. Tayib, sasa hapo haifai kwa mtu yoyote kusema na haki ya kutengua. Kila mmoja amkabidhi mwenzake ambacho anastahiki. Lakini ikiwa ikitokea kwamba mmoja kati yao atajuta na ile haki au ile bidhaa au ile pesa haipo katika milki yake tena, kwa sababu wamesharidhiana, swigha ishafanya kazi yake. Hayo ndo mauziano ya Kiislamu. Umeiachia swigha ifanye kazi yake, basi unatakiwa utulie, ukubaliane na hali. Hujakubaliana na hali, itoke kisheria, usitoke kwa kiubishi au kwa namna nyingine ambayo ya kihila, ya kimbinu. Usifanye hivyo, utakuwa unaingia katika haram. Allah atakuondoshia baraka. La, swigha ishafanya kazi yake, mshakubaliana, basi njia nzuri ya kutoka inaitwa al-iqala. Al-iqala hii ndo njia ya kuweza kuipata bidhaa yako ukiwa ni muuzaji, au kuweza kupata thamani yako au pesa yako ukiwa ni mnunuaji. Njia hii ikoje? Iqala maana yake ikiwa mmoja akamuuzia mwenzake kitu au kanunua kwa mwenzake kitu, baadaye kwanza tuanze kwa huyu anayemuuzia mwenzake kitu. Mimi na bwana Kikombe. Kikombe tumeuziana kitabu kwa shilingi 5,000. Nimemwambia nimekukubali kitabu chako, makubaliano yashatimia tayari, kitabu kishakuwa kwangu changu, nishampa au tuseme kwa vile nina shilingi 2,000 hapa, tuseme tumeuziana kwa shilingi 2,000 ili mfano ukae sawa. Bwana Kikombe akasema kitabu hichi nakuuzia kwa shilingi 2,000. Nikamwambia nimekikubali, kwa hiyo kitabu kishakuwa kwangu na nishampa 2,000 yake. Hii hapa jamani. Kwa hiyo hapa tayari mi kitabu cha kwangu, Kikombe hamiliki tena kitabu, anamiliki ile thamani, amiliki ile pesa. Kwa hiyo haki yake haki yangu. Lakini hapa Kikombe akajuta, kitabu mmekiuza rahisi, au kile kitabu nimekiuza lakini nimekurupuka, au kitabu kile nimekiuza nilikuwa nina shida, lakini ghafla hapa nimepata simu kwamba kakaangu amenipa kiasi fulani cha fedha, ile shida yangu imeondoka. Kwa hiyo inawezekana ikawa ni namna mbalimbali ambazo mtu zitamfanya ajute, au mtu katoka kwake na hasira ghafla au tuachane na hasira, akawa kama ana furaha tu katika nafsi yake. Mtu akiwa na furaha anaweza akafanya mambo ambayo kidogo baadaye atayajutia. Ndio maana wakasema ukiwa na furaha au ukiwa na hasira, ukiwa na huzuni, usije ukafanya maamuzi, kwa sababu pale inakuwa akili yako haifanyi kazi, inayofanya kazi ni hisia yako. Kwa hiyo itakapokupelekea ile hisia ya furaha ndio utakapofanya, itakapokupelekea hisia ya huzuni ndio utakapofanya. Akili inakuwa imekaa pembeni. Mambo haya matatu yanaondoa akili. Kwa hiyo mtu hatakiwi kufanya maamuzi ya kiakili ikiwa na hali hizi tatu. Kwa hiyo kiufupi, Kikombe ile shida yake ikawa imeondoka, au akajuta kuniuzia, au vile vile akaja akakumbuka, kitabu changu kile nimekirithi kwa marehemu babu, na ni kitabu cha pekee kile ambacho kipo katika mji huu, nimekiuza. Yakamjia majuto, akataka kitabu kirudi kwake. Hapa anayo namna ya kufanya, lakini sio kuja kunifuata akaniambia nipe kitabu changu sijui nini na kurudisha pesa yako. Haki hiyo hana.
Namna ambayo anayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaisimulia akisema, man aqala nadiman bai'atahu aqala Allahu asratahu yawma alqiyama, yule ambaye atamrudishia mtu ambaye atakayejuta bidhaa yake, aqal, atamrudishia ile bidhaa yake, atachukua thamani. Aqala Allahu asratahu, Allah subhanahu wa ta'ala atamuondoshea makosa yake, atamfutia madhambi yake yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Na usichague Allah atakufutia dhambi gani, kwa vile wewe umemhurumia mwenzako kajuta, anataka kitabu chake, ukachukua fedha yako, na ikiwa kile kitu au bidhaa yake ina thamani sana katika maisha yake, basi Allah atakuondoshea, atakufutia dhambi lako ambalo ni kubwa pia. Kwa vile umemwondoshea msiba, Allah naye atakuondoshea msiba mzito siku ya Kiyama. Ndio maana halijatajwa hapa ni kosa gani, limetajwa tu kosa siri. Mambo kama hayo ambayo Allah anayaficha, basi huwa ni makubwa sana ambayo humfanyia mja wake siku ya Kiyama. Ndio maana hata saum amesema anaficha malipo yake, kwa maana kwamba ni makubwa mno, hayaelezeki. Kwa bila shaka na msiba ukosa ambalo utakaloondoshewa hapa ni kubwa. Kwa hiyo unaweza ukamfanyia ihsan kwamba basi chukua kitabu chako, kwa vile shida yako amekuondoshea na uliuza kwa shida, chukua kitabu chako. Kitabu chako cha urithi unakitaka, chukua. Ulikuwa hauko katika hali nzuri, umeniuzia, chukua, naomba pesa yangu. Umemfanyia ihsani, Allah naye atakufanyia ihsani siku ya Kiyama. Au na mimi pia mnunuaji nikahitaji pesa yangu, kwa maana kwamba nilinunua kile kitabu, lakini ghafla mfereji nyumbani umeharibika, na nikipima sasa hivi katika maisha hali yangu nilionayo, nahitaji zaidi mfereji, kwa sababu maji ni muhimu zaidi kuliko kitabu. Watu wa nyumbani watakosa kufanya ibada, watakosa kupika, watakosa kujistiri, watatoka nje tena kwenda kutafuta maji, na pesa nishanunulia kitabu. Namfuata bwana Kikombe, bwana mimi nilinunua, lakini kidogo kama itawezekana nikurudishie, unirudishie pesa yangu, nikurudishie bidhaa yako au kitabu chako, nimepatwa na shida kidogo, jambo muhimu la dharura, sina pesa nyingine kwa kumkopa yeye hayupo karibu, au nikimkopa mtu nitaingia katika mashaka, sasa hivi hali yangu si nzuri. Bwana Kikombe akakubali. Basi na hadithi hii ni nayo inamwingia hukumu yake kwamba Allah atamfanyia ihsani ya kumsamehe kosa kubwa sana siku ya Kiyama ambalo kalificha. Tayib, hiyo ndo hadithi ya Bwana Mtume. Na ikiwa mahusiano yale yameshakubaliana, basi hamna mtu ambaye anaweza akayavunja isipokuwa kwa njia hii, kwa njia ya al-iqala. Kwa Kiswahili tunaweza kusema ikala. Tutoe tu namna yetu tukasema yule nifanyie ikala, haina haja ya kusema iqala kwa vile kafu haipo katika matamshi yetu. Tuseme tu ikala, nifanyie ikala, ili wepesi kwamba mtu akumbuke kwamba hii ikala imetajwa katika hadithi ya Bwana Mtume. Usiende pale ukamfuata ukamwambia bwana nirudishie bidhaa yangu au vipi. Amfuata tu kwa lugha nzuri kama neno lilivyokuja hadithi ya Bwana, tufanye ikala. Bila shaka naye itakuwa kashasoma, ukamfahamisha ukamtajia hadithi hii kwamba Mtume kasema atakayemuondoshea mwenzake au atakayemrudishia mwenzake bidhaa yake baada ya kujuta, man aqala nadiman, yule ambaye atakayejuta bidhaa aliyoiuza au aliyoinunua akataka pesa yake mfano, Allah atamuondoshea kosa kubwa siku ya Kiyama. Ukampa mawaidha mazuri akayakubali, basi utakuwa na namna ya kupata bidhaa yako. Lakini ikiwa hajakubali iqala, kurudisha thamani au kurudisha bidhaa, ikiwa ni mnunuaji au thamani ikiwa ni muuzaji, basi hana makosa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye kukubali kurudisha ni ihsan, na Allah atamfanyia ihsan. Lakini kutokukubali kwake haimaanishi kwamba kakosea. Huenda ikawa na shida zaidi, au huenda kuwa kuna maslaha makubwa zaidi ya kubakia na bidhaa yake, au hiyo bidhaa aliyoinunua kutoka kwako, au na ile thamani aliyochukua kutoka kwako. Kwa hiyo itakuwa hapo hajafanya makosa, na wewe unatakiwa uridhike tu na useme qaddara Allah ma shaa fa'al qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana. Hatupati na chochote isipokuwa katuandikia Allah, na huenda ikawa ni kheri. Ushamfuata, ushaondoa kinyongo cha kinafsi, ukakaa tu ukanungunika pembeni. Allah mazali umefuata njia nzuri hii ya kwenda kuvunja makubaliano, haijakubalika, Allah atakujalia namna. Sema tu, mshtakie Allah, Usimshtakie, bali muombe Allah, ya Allah, hichi kitu kimenitokea, nimejaribu kumfuata lakini ana shida zaidi, hakukubali kuvunja makubaliano. Ya Allah, nijalie makhraj, nijalie namna ya kutokana na jambo hili. Allah atakujalia wepesi. Hiyo ndio namna nzuri na ya kisheria ya kuvunja makubaliano. Insha Allah katika darsa ijayo tutakuja kumalizia sehemu fupi ya makubaliano ambayo tutazungumzia maridhiano vipi yanakuwa na mtu ambaye ana upofu wa macho. Pia vile vile kuna namna zingine za makubaliano haizingatiwi ridha, maridhiano, mtu anachukuliwa kinguvu na inakubalika kisheria. Tutakuja kuangalia katika darsa ijayo insha Allah. Hadha wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.